Majirani!
Mtazamaji wa Laxy TV, ule usiku wa deni ambao hauchelewi kukucha, ndio leo hii. Nikisema hivyo, wapenzi wa soka wengi watakuwa wakinielewa nini ambacho nakimaanisha, kwa maana ya kwamba ile siku ambayo mchezo wa Simba na Yanga unawakutanisha katika nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup umewadia. Tunahesabu masaa tu kuelekea katika mchezo huo. Laxy TV tukasema hapana, tumfurahishe mtazamaji wetu, tuende katika maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya kukupatia habari, nini ambacho watu wanakizungumza, hali ya mitaa ipoje kuelekea katika mchezo wa nusu fainali. Kituo cha kwanza tumeona siwe mambo mengi, tuje huku Mbagala, wenyewe wanakuita Mbagala za KM. Laxy TV ipo leo sehemu tofauti tofauti, timu nzima kuhakikisha kwamba tunakuletea hali ya mitaa kwa namna ambavyo ilivyo, ukizingatia kauli mbiu yetu inasema sauti ya kitaa. Laxy TV tuko mtaani leo kuhakikisha kwamba tunasikiliza vyote ambavyo mashabiki wa Simba na Yanga wanavizungumza kuelekea katika mchezo huo na baada pia ya mchezo. Tupo Mbagala za KM. Baada ya hapa ni wapi? Endelea kukaa karibu na Laxy TV. Naitwa Latifa mwana wa Nafi, unaweza ukaniita shabiki machachari, pengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Nyuma ya kamera yuko Inostown. Mtazamaji wa Laxy TV, nimekuja huku maeneo ya zake Mbagala, moja ya vituo ambavyo wanauza magazeti. Nimekutana na ubishani mkubwa sana wa Simba na Yanga. Tunafahamu imebaki masaa machache kuelekea katika mchezo wa nusu fainali unaokutanisha Simba na Yanga, mchezo unaochezwa kule Mwanza katika uwanja wa CCM Kirumba. Nimekuja hapa tupige stori, nani ni nani, nani atasema nini, ahadi zile tambo za mchezo kuelekea katika mchezo husika. Naitwa Latifa mwana wa Nafi, unaweza kaniita shabiki machachari, wengine sikuwahi kutokea ulimwenguni kote. Mbona umepooza?
Hapana, nipoze kwa sababu gani wakati nina furaha wana Jangwani?
Una furaha gani mapema yote?
Sana na furaha, najiamini kwa asilimia 100 100 100.
Kwamba nini ambacho kinakupa jeuri?
Na si mbona balaa kosi ile?
Nini ambacho kinakupa jeuri?
Aucho baba. Hauoni balaa langu lile? Nina shida gani?
Aucho, wanasema Aucho mzee ndio maana majeruhi majeruhi hayamuishi.
Aucho mzee na Unyango. Ha? Unyango nani?
Eh?
Kama Aucho mzee, Unyango nani? Mimi sina pressure na timu yangu. Wote vijana wakina Babu Kaju, kina Shua Boy Abubakar. Unazungumza kitu gani kuhusu mambo ya Simba? Yaani hao mapema kwanza hawafiki hata kwenye matuta hawafiki.
Dakika 90 tu.
90 mbona mbali? 80 washakufa hao.
Ngapi?
Haya, hao napiga kama goli 3 leo. Navunja mwiko kabisa.
Ukifungwa
Nikifungwa sishabiki na hiyo Yanga yenyewe tena.
ushabi
Nikifungwa sishabiki hiyo. Mpira mimi naacha kabisa, najiuzuru kabisa kwenye mpira.
Sasa anafungwaje sana? Anafungwaje?
wana
Wanatufungaje kwa mfano watu wenyewe kama makorokoro? Hawaambulii chochote hapa. Yaani hapa leo wamejitahidi sana, wamepunguza goli 2. Yaani hapo ndo wamejitahidi, wamepigwa kamba 2 fresh. Mayele kama kawaida yake kwenye ligi wanambana bana, leo yani mwendo wa kutetema tu.
so Inonga anafanya kama sema Inonga hajalala.
Inonga. Sasa kama Jalala si ndio leo anakuwa na usingizi, watu wanapita tu. Yaani leo kazi anayo leo. Yaani leo huku nakwambiaje dada? Hawa leo wakijitahidi yani sana, yani wameambulia cha kuambulia. Wamepigwa goli 2.
Nani na nani kampani?
Au kambani Mayele lazima aweke moja, afu kama kawaida yake yule mtoto wa Kipemba yule Faisal Salum la pili. Nje ya 18 Manula huku goli huku. Yaani kama kawaida yetu wenyewe wanatujua. Kwa sisi hatuna pressure nao. Yaani leo tuna uhakika kabisa watu leo tunaenda kuwachinja. Kwanza ule uwanja washawahi kutoka. Wakiambulia sare, sasa wewe wanatufungaje?
Leo yuko Beno mdaka mishale yule.
Yule yenyewe sikatoka kwetu pale pale tunamjua vizuri tu. Yaani yule sisi hatusumbui. Kwanza leo katika timu yao pale hamna mtu ambaye anaweza akatusumbua sisi. Yaani hamna, simuoni.
Sawa, ulikuwa unazungumza nataka habari yako.
Poa vipi?
Salama, wewe shabiki wa timu gani?
Mimi Msimbazi.
Wewe Msimbazi, geuka uangalie kamera. Wewe Msimbazi.
Mimi Msimbazi.
Nini matarajio yako kuelekea katika mchezo huu wa nusu finali?
Matarajio yangu ushindi, sina kingine.
Unamsikia lakini alivyojitamba.
Hayo maneno tu siku zote wanaongea tu.
Wanasema hawaachi kitu.
Waache, hawawezi kuongea juu yetu sisi.
Wanasema hawaachi kitu msimu huu.
Hawaachi kitu. Kwani hata mwaka jana wamesema hivyo hivyo. Kilichowakuta.
Jibu wewe kilichowakuta.
Nisaidie.
Kilichowakuta si ulikiona Kigoma kule. Baada ya kwenda kule anaenda Kongo kule. Sasa wewe unasemaje?
Afe kipa.
Kwa hiyo mwaka huu ndo hiyo hiyo.
Yeah, hivyo.
Kwa hiyo hawana ujanja kwa hilo. Watalukaluka lakini mwisho wa siku ndo hivyo hivyo.
Yeah.
Si umeona sare nani wao ushindi wao draw. Mechi mbili draw ushindi wao. Lakini ndo tulikuwa tunawapiga na mwaka huu sasa tuwaachi. Wametoa draw kule wanakuja kupigwa huku.
Ukimaliza enda kule tunamaliza na mzee wa Msimbazi.
Kwa hiyo wamemaliza.
Sawa.
Kwa sisi sasa tumemaliza. Hatuna lingine.
Kama kawaida dada, yani unaambiwa leo afe kipa afe beki. Lazima tuwapige yani. Yani siku zote mkubwa mkubwa mtoto wake nepi.
Goli ngapi? Goli ngapi?
Leo yani dada hakuna leo tunawapiga 2-0. Unajua na jinadi nadi, oh CCM Kirumba, CCM Kirumba wanatamba na rekodi. Sisi hatuna rekodi. Yani kivyo vyote tu mimi nakwambia, sisi tunaweza kuvunja mwiko, lazima tuwafunge.
Kuvunja rekodi.
Lazima tuwafunge. Timu tunayo, tuko vizuri. Kosi tunalo, wachezaji tunao. Yani kivyo vyote vile lazima tuwapige.
Nini kinakupa jeuri ya kusema hivi?
Kinachonifanya kinipa jeuri kwanza naikubali timu yangu. Simba yangu iko vizuri. Simba tuna wachezaji. Simba ukija kuangalia ukiacha hata mchezo, unaona vizuri. Tokea tunapiga kimataifa nini, umeona mwenyewe mazingira. Tumeenda mpaka robo finali. Kwa sisi kivyo vyote tumewazidi kila kitu. Tuna wachezaji wazuri, tuna kocha la Kispain, pia biliani. Pale kuna mipasi. Acha kabisa nakwambia dada yako.
Piga kelele
Yaani mimi nakwambia, oya washaingia baridi.
nyingi.
Mwenyewe simeona. Mwanza nzima tushaiteka. Kwanza viwanja vyote tushachukua.
Hao wamekimbia.
Hakuna Aliasi, hakuna Gwambina. Tumewatupa Shinyanga wakachomea ng'ombe dada. Hiyo yote uoga. Yani kivyo vyote, yani wanakufa kamba mbili. Yani lazima tushinde, tuwapige na fainali lazima tutinge na kivyo vyote mwali wa Bakhresa dada yangu tunaubeba. Pia lazima wafe tu kivyo vyote mimi nakwambia.
Kingine cha kubeba.
Nini?
Wewe lazima useme utaka kubeba hicho kwa sababu ndio hicho kilichobaki. Lakini wewe na mwaka huu wewe unatoka hivyo hivyo kama ulivyoingia ndio unavyoondoka hivyo hivyo.
Wewe, mimi nakwambia hivi, sikiliza. Hao dada yangu wanaishi kwa kukariri. Wao wanategemea labda msimu uliopita kama tulivyochukua sisi na wanataka kuchukua vile vile. Ila ni kitu ambacho hakiwezekaniki, unanielewa? Kwanza ukija kuangalia wana jinadi nadi. Ligi yenyewe hii bado jua haijaisha dada yangu, unaelewa vizuri. Hata kama akichukua hawezi kulingana na sisi hawa watoto wadogo. Sisi tumefanya makubwa, tumetinga robo finali FA, hii shirikisho. Haya niambie, yani kivyo vyote vile mimi nakwambia tushawazidi vitu vingi. Na hatua hii, safari hii lazima tubebe. Tunabeba FA kivyo vyote, kinyeshe mvua iwake jua. CCM Kirumba hatoki mtu.
Nataka kusikia mashabiki wa Simba na Yanga mkiwekeana ahadi, kama timu moja ikifungwa nini ambacho utaenda kukifanya? Simba ikifungwa leo.
Ujue nikwambie kitu, Simba ikitokea imefungwa ni sehemu ya mchezo. Unanielewa vizuri dadangu, na ni jambo la kawaida katika mchezo. Wala mimi siwezi kusema labda nilalamikie timu yangu kwa msimu huu, labda sijui imefungwa na Yanga namna gani, ni vitu vya kawaida katika mpira. Ila mimi ninachosema, hata kama Simba yangu ikifungwa msimu huu, mimi naamini sina pressure, na mashabiki tunajiamini, mashabiki tunaipenda timu yetu Simba kwa sababu inafanya vitu vizuri kuliko misimu yote. Kwa hiyo naamini hata msimu unaokuja dada nao ni msimu. Umeona? Bado tunapenda timu yetu na tunaiamini, tuna imani na timu yetu, tutafanya vizuri.
Wanasema wachezaji wa Simba wamechoka sana.
Dada, hayo ni maneno hata kwenye kanga yapo. Hivi kwa mfano ni mchezaji gani kachoka? Hebu niambie hata mwenyewe mwandishi wa habari.
Na kama wamechoka kwa nini wameshindwa kutufunga?
Haya, hebu
Kama wamechoka kwa nini wameshindwa kutufunga?
kwa nini? Angalia, tumecheza nao mara mbili katika mzunguko wa ligi, wamepata ushindi gani? Kama sisi wabovu au kama sisi tumechoka? Sisi tuko vizuri dada yangu, unanielewa? Sisi tunacheza mpira. Tunacheza mpira wa kueleweka na tunacheza mpira mzuri kuliko
Anasema unasema
Kama wazuri wao, mbona sasa hawajatufunga?
swali.
Sikiliza. Hawa tayari washapagawa. Unanielewa vizuri? Hawa washapagawa na wameshachanganyikiwa kwa sababu wao wanajiona wazuri. Kwa sababu gani? Wao unapokuwa sisi tumechoka, wachezaji wote mbona wameshindwa kutufunga dadangu?
Sasa wamesema sasa tumechoka, wachezaji wetu wamechoka, mbona wameshindwa kutufunga? Maswali watakuwa wao.
Wanabidi maswali ya wao, maana wao ndio
Sio wazee wachezaji.
Hao bwana kiukweli wamechoka.
wanajinadi kwamba wana timu nzuri.
Hao wamechoka mpaka fuadi zao zimechoka. Fuadi mbili unashindanisha na fuadi mmoja.
Wachinganisha magoli yao. Kweli jamani, hawa wana timu kweli?
Wote wale watatu Boko, Kagere, Mugalu jumlisha unapata magoli ya Mayele.
Unataka
Hawa ni wabovu kwa sababu angekuwa sio wabovu haiwezekani wameshiriki klabu bingwa. Wanakuja huko wanatoa sare muda wote. Umeona hapo? Wanashiriki shirikisho, wanakuja huko wanatoa sare muda wote. Wanashindwa kufunga hadi Azam na wakati sisi tumepiga nje ndani. Hawa ni wabovu, hawana mipango yote. Na leo wanakufa goli 3. Hao ni washamba tu, ni wabovu kabisa.
tatu nani hizo tatu nani
Eh? Simba anapigwa 3. Yaani wamejitahidi sana, watapigwa goli 2. Wamepunguza magoli.
umemsikia?
Dada yangu sikiliza. Ujue siku zote bwana aliwapa jina utopolo. Nadhani wewe unamjua, hajakosea. Unaelewa vizuri? Yaani aliwapa jina utopolo dadangu. Unajua mashabiki hawa hawako vizuri kiakili na kifikra. Unajua misimu minne hawajachukua ubingwa, hiyo kidogo imewatia uchizi, imewachanganya akili. Unajua misimu minne dadangu ni mingi. Sasa ujue ukija kuangalia wanavyojinafsi kwamba timu yao iko vizuri. Angalia, hebu niambie uzuri wao uko sehemu gani? Unanielewa? Timu inafunga haina magoli, goli yenyewe moja moja, muda mwingine mechi zingine zinazocheza muda mwingine, yani zina ukando ukando. Kwa hiyo haya sare washatoa.
Kama sare wametoa. Hapa
Haya niambie ubora wao uko sehemu gani dada yangu? Kwa hiyo muda mwingine hawa wanakicha. Huyo Mayele anamsamaha kwa mchezaji wao mzuri, anawafungia, ana magoli mangapi? Ana magoli 14.
sawa na msawa.
Sasa na mzao mpole. Sasa unawezaje kumwambia wana mchezaji striker gani?
Mchezaji
Wao wa kigeni wana magoli mangapi? Sawa sawa na Mpole Mayele man. Wao wana magoli mangapi waulize?
Kwanza wa kigeni wapo wangapi kwale? Mugalu.
Alafu haiwezekani Simba unacheza na George Mpole, unafungwa na Mpole unashangilia, alafu unasema kwamba eti mimi ni mzuri hivi, una akili timamu?
sasa mzawa.
Mzawa ni?
Yule mzawa.
Mzawa.
Yule mzawa.
Kwani kama ni mzawa kwa nini usimshangilie Boko?
Tunataka nani?
Mayele anachezea Simba, kwa nini usimshangilie Boko?
Kumbe magoli hana.
Ana magoli mangapi?
Ah, sio na magoli mangapi nakuuliza.
Tunamshangilia mmoja.
Kwa nini usimshangilie Boko?
Kwani
Sio leo, siku zote.
Siku zote ndio maana kwamba wewe ni mbovu, kwa nini usimshangilie Boko na George Mpole anakufunga afu unashangilia?
Boko wa kigeni labda wamesahau Boko wa kigeni.
Hauko sawa kile.
Katoka Kongo ne.
Dada, ujue nikwambie kitu kimoja dada yangu, hawa wanakuchosha.
Boko raia wa Kongo labda.
Kwa sababu ujue ukija kupiga mahesabu ya haraka haraka, sawa, hawa bwana hawana jeuri yoyote. Unanielewa vizuri? Na hawana cha kujivunia na timu yao. Timu yao ni ya kawaida. Ukizungumzia striker, hawana striker yote ambayo kusema labda mzuri. Unanielewa vizuri? Kwa sababu striker wanajinadi wao ni sana striker wa Geita Gold ambao ni wa kawaida tu. Unanielewa vizuri? Na ukija kupiga mahesabu ya haraka haraka, kwa hiyo ni kawaida yao. Unajua hizi kelele kelele wanapiga kwa sababu tayari washakuwa na muda mrefu sana. Unaelewa vizuri? Hawana ushindi wote wala hawana kikombe cha aina yoyote zaidi ya kile cha kichukua cha Mapinduzi. Kwa hiyo
Tumalize naye, tumalize.
Sawa, japokuwa sisi wazima strike yetu sawa na Geita Gold. Sisi tunakubali. Ila wakwao sijui sana Gwambina. Yaani kwanza ipo si ipo Mwanza huko Misungwi.
unaona sasa, unaona?
Unajua mpira Simba na Yanga dada huwa utabiliki. Sawa? Mpira Simba na Yanga dada huwa utabiliki. Tatizo lililokuwepo ni hii moja tu. Yaani huyu na huyu kupiga kelele ni kitu cha kawaida. Lakini mpira Simba na Yanga kama unajua mechi mbili zote tumetoka suluhu, sawa?
Mtazamaji wa Lux TV, haya ndiyo ambayo yalikuwa maoni ya wakazi wa huku Mbagala Zakhem. Tumetembelea kituo moja ya tawi la Simba, wamezungumza mashabiki wa Young Africans, mashabiki pia wa Simba kuelekea katika mchezo huo wa nusu fainali, lakini pia nimetembelea kituo cha kuuzia magazeti. Umezisikiliza pia tambo zao ambazo wamezitoa. Mimi nampa kijiti Nabil El Shabazz akiwa pande za kule Tandika, nijue pia mtaa wa huko wanasemaje, hali ya mitaa ya Tandika sokoni ikoje? Nabil El Shabazi, kijiti kwako.